Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ? Bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kukuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na ile ile ni kama series sasa hivi imekuwa ya baadhi ya matukio ambayo yamekuwa akiyafanya HARMONIZE Konde Boy yakiwa yanakopiwa na DIAMOND Platnumz. Mimi nakwenda kwa jina la Pablo Montana, unaweza kunifollow kupitia ukurasa wangu wa Instagram, na leo niko hapa kwa ajili ya kukuletea update hii hapa ambayo imetokea leo mapema tu huko Instagram, ambapo watu wameanza tena kukusanya doti kwa mara nyingine, hii ikiwa ni takriban mara ya 4. Kama unakumbuka vizuri ni kwamba HARMONIZE bwana amekuwa akifanya vitu vinakopiwa na DIAMOND Platnumz, na hivi vitu bwana vimeanzia kwenye nguo mpaka mapozi ya kwenye picha. Kama unakumbuka vizuri ni kwamba HARMONIZE bwana alishawahi kwenda kufanya interview katika media ya Clouds akiwa amevaa long sleeve ambayo ilikuwa ni ya orange na mzura wa orange, and then DIAMOND naye pia akavaa hivyo hivyo long sleeve ya orange na mzura wa orange. Kama miezi kadhaa baadaye alipoenda kufanya show kule Morogoro, ambapo show ile iliandaliwa na moja kati ya mameneja na pia vile vile viongozi wa serikali, na mzungumzia Babu Tale, aliandaa show kule Morogoro wa Ukae Festival, ambapo DIAMOND alivaa nguo ambazo zilikuwa zinafanana kabisa na nguo ambazo alishawahi kuvaa HARMONIZE wakati ameenda kufanya interview Clouds. So DIAMOND naye pia alivaa nguo kama zile akaenda kufanya interview Dizzim Online, ambayo ni moja kati ya vituo vya redio ambavyo vinapatikana kule Morogoro. Baada ya hapo ni kwamba tukaona tena mtu mzima HARMONIZE Konde Boy akiwa amevaa kuna kipindi HARMONIZE bwana alifanyaga show kule Las Vegas akiwa amevaa t-shirt ya njano ya mikono mifupi na pia vile vile akavaa kaptula ya njano na sneaker nyeupe. DIAMOND Platnumz naye pia alivyoenda kuanza tu show yake Marekani Atlanta, tukamuona akiwa yuko backstage, no, katika sound test alikuwa na yeye pia amevaa hivyo hivyo. Yani inamaanisha kwamba DIAMOND na yeye pia alivaa hivyo, yani kaptula ya njano pamoja na t-shirt ya njano na sneaker nyeupe, kitu ambacho watu wakanoti tena kwamba Mnyamwezi amemkopi HARMONIZE Konde Boy katika swala zima la dress code. Lakini ukiachana hilo, tukaja tena tukaona tena kitu kama hicho kimetokea katika swala zima la koti. DIAMOND Platnumz, HARMONIZE alipiga picha akiwa amevaa koti fulani hivi jekundu lina mikono meupe na pia vile vile lilikuwa lina herufi D upande wa kushoto, koti ambalo linafunguka lina zipu katikati. So koti hilo tena tukamwona nalo tena amevaa DIAMOND Platnumz akiwa yuko na promoter ambaye amemtafutia show kule Marekani, wakiwa katika walipiga selfie na selfie hiyo waliipiga wakiwa wapo katika lift. So watu wakawa wamenoti tena kwamba DIAMOND bwana amekopi tena kuvaa koti, ameenda kununua koti kama la HARMONIZE Konde Boy. Sasa hiyo haijawa mwisho. Pia vile vile tunakumbuka DIAMOND alivyonunua cheni yake mpya, alikopi pozi ambalo alipiga picha HARMONIZE Konde Boy lile kama amejishika mashavu, na DIAMOND naye pia akapiga picha kama ile, watu pia wakapita nayo. Sasa this time around ni kwamba tunafahamu kabisa kwamba DIAMOND bwana kuna mapozi ambayo tumeshazoea akiwa anapiga nayo picha, na pia vile vile hatujawahi kumuona DIAMOND akiwa anapiga picha akiwa amenyanyua au amenyoosha kidole cha kati. Ni kwa muda mrefu sana hatujaona akiwa anafanya vitu kama hivyo. Lakini katika picha za HARMONIZE bwana, hicho kitu ni cha kawaida, amekuwa akipiga sana picha akiwa amefanya hivyo. Lakini this time around ni kwamba DIAMOND bwana alikuwa kwanza kabisa inaonekana kama vile alikuwa na gazabu au ana jazba kutokana na issue nzima ya kwamba show yake ya Los Angeles imegairishwa, alafu watu huku Tanzania wamekuwa wakiizungumza sana hiyo issue na kumsema vibaya, hususan ukipita huko Instagram ni kwamba watu wamekuwa wakimponda sana DIAMOND kwamba show yake imegairishwa, na sababu ambazo watu inasemekana kwamba amezifuatilia kiundani, sababu ni nini? Ni kutokana na issue nzima ya mauzo ya tiketi hayakuwa mazuri. Yani watu ambao wamelipia kununua tiketi, yani watu ambao wamenunua tiketi kwenda kuangalia au kwenda kuhudhuria katika show ya DIAMOND Platnumz kule Los Angeles Marekani walikuwa hawazidi 20. Hivyo basi ikawa ni kama vile aibu, kwa sababu akienda kuperform atakuwa ana perform katika ukumbi mtupu. Hivyo basi akaamua wagairishe show hiyo na akaamua aende Dubai kwenda kuendelea na matamasha mengine. Kuna tamasha alialikwa kwenda kuperform, ndo huko sasa hivi yuko Dubai. Sasa hii story bwana imetake over the internet, ni kwamba huko mitandaoni watu wamekuwa wakiizungumzia sana, yani kupita maelezo, ambapo kitu hiki bwana nadhani yeye mwenyewe pia DIAMOND atakuwa amekiona na ameamua bwana apige picha hiyo hapo kwa hasira kuonyesha vidole vya kati kama vile anajibu kwa watu wote ambao wamekuwa wakimsema vibaya huko mitandaoni, kwa sababu imekuwa ni moja kati ya story ambayo ni kama fedhea hivi, yani watu wameizungumzia sana. So Diamond bwana amepiga hiyo picha, na hiyo picha bwana ni moja kati ya picha ambazo tuliziona pia katika behind the scene shot za mtu mzima HARMONIZE Konde Boy kule katika wimbo wake wa Teacher. Wakati anashoot video aliweka pose kama hilo, na hilo ndio pose ambalo pia tumemwona nalo mtu mzima Diamond Platnumz ambalo amepiga picha baada ya kufika kule Dubai siku ya jana, akapiga picha hiyo. Sasa Abu Kibanga akiwa ni moja kati ya wadau wa Konde Music Worldwide, ni kwamba ameizungumzia hiyo issue, ambapo kupitia ukurasa wake wa Instagram ni kwamba ameweka hiyo picha alafu akaweka pale chini caption ambayo inasomeka kwamba bwana Teacher Konde wafundishe malijendi, yani endelea kuwafundisha malijendi. Sasa watu bwana wamekuja kuweka maoni yao kuhusiana na hiki kitu ambacho kimewafurahisha watu wengi, yani kimewachekesha watu wengi sana, kuonekana kwamba sasa hivi Diamond sio kwamba anamuiga HARMONIZE kuanzia kwenye swala zima la nguo, bali ni mpaka kwenye swala zima la mapozi ya kupiga picha, ni maswag ya hapa na pale ana copy. So kuna huyo hapa anakwenda kwa jina la Gertrude Mshai wana amesema bwana jeshi songa mbele. Kuna mtu mwingine amesema yani huyu jamaa tumpe nickname mpya sahihi, yani tumuite mzee wa kukopi na kupesti. Huyu anaitwa Rashida Degea. Kuna mtu mwingine hapa anakwenda kwa jina la Macpino ameandika bwana wanatukana kiaina da bwana sio poa. Kuna mtu mwingine hapa anakwenda kwa jina la Barbo Bibrano saba ameweka emoji nyingi sana za kucheka afu akaandika bwana hashtag Teacher Konde ameshamfunza, alafu akapiga makofi. Kuna mtu mwingine anakwenda kwa jina la Elia Musa underscore amesema bwana we naye kama mtoto hebu acha ujinga. Kuna mtu mwingine hapa anakwenda kwa jina la Prince Charlie amesema kwamba yani anajiita namba moja ndo anamuiga Konde Boy. Jamani kweli Konde Gang for everybody. Kuna mtu mwingine amecheka sana hapa kwa sababu bwana da bwana hivi hilo dole kwenu mnahitaje kwa kilugha? Ameuliza hivyo. Yani kidole ambacho kinachoonekana katika picha za Diamond Platnumz ambazo amepiga kule Dubai, amewauliza watu kwamba mnahitaji kwenu kwa kilugha. Kuna mwingine amecheka sana anaitwa Nelly Nekan amesema kwamba amecheka sana akasema kwamba bwana malejendi wamebaki kuiga nyimbo ya reggae roots tena, tusubiri maana ana fitna sana huyu jamaa. So hayo ndo maoni ya wadau huko mitandaoni. Sasa na wewe pia ukiwa kama mdau, hebu weka maoni yako katika comment section. Tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment kwa kuwa tunaiona, na pia vile vile basi hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare, na pia vile vile basi ukilike na kushare hakikisha unafanya kitu cha msingi zaidi ambacho ni kusubscribe na kubonyeza kengele inayotokea hapo mbele kwa ajili ya kupata notification, na pia vile vile kwa ajili ya kupata update zaidi kila tunapoweka update mpya katika channel hii. That's it. Your boy is